Tujue anachotaka, halafu sisi tufanye anachotaka na yeye afanye tunachotaka. Ndiyo maana huwa kuna kitu kinaitwa agano. Maanake kila mmoja awajibike kutimiza kilichoko ndani ya agano. Nenda kaangalie agano lolote la Mungu na mwanadamu, utakachokuta Mungu akitaka mwanadamu amtimizie ni ibada. Sisi utakachokuta tunatamani Mungu atutimizie ni mahitaji ya afya, ya uchumi na familia. Amen. Tukikorofisha kwenye ibada, kwanza anatunyima uchumi. Kwenye ile Hagai, kuanzia ile moja, wale walisema sio wakati wa kwenda. Neno la pili wakasema sio wakati wa kujenga. Mungu akasema sawa, kama mmeshindwa, mmeamua, mmegoma kutimiza cha kwangu, mimi sitimizi cha kwenu.